Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Amesema kwamba tayari kocha kashapatikana, japo hawajamtaja ni nani, lakini anaposema ameshapatikana ni kwamba kuna baadhi ya vigezo ambavyo wao kama klabu ya Simba walikuwa wamevizingatia tayari kuna mtu ameshamuona kwamba anafika katika vigezo vile, ndio maana Ahmed Ally akasema kwamba tayari kocha kashapatikana. Simba ipo katika michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, NBC Premier League, lakini pia kuna Azam Federation Cup, lakini pia wapo katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, na kwenye klabu bingwa kuna timu dume, japo Simba mwenyewe ni timu kubwa, ila yupo na timu kama Wydad Athletic Club, na msimu uliopita alicheza na Wydad tuliona. Kwa hiyo ni timu ambazo zinaendana katika kaliba ya uchezaji na viwango na nini. Kocha ambaye Simba anahitajika na Simba kwanza ni kocha ambaye ataendana na mipango ya Simba, ataenda kuishi katika malengo ya Simba katika msimu huu. Simba wana malengo makubwa sana. Project yao inawaelekeza kwamba msimu huu wanatakiwa kuchukua kombe la NBC. Yaani haijalishi kipi kinatokea, sijui walifungwa na watani wao na nini, lakini bado ligi inaendelea, wanatakiwa mpate kocha atakayewawezesha kuchukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia na haya makombe mengine yote ambayo Simba anashiriki. Tukizungumzia kombe la klabu bingwa barani Afrika, misimu kadhaa iliyopita Simba amekuwa akiishia katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo Simba anahitaji avuke pale katika hatua ya robo finali, aende nusu finali, lakini pia mpaka finali. Tuliona watani zao Yanga msimu huenda wakaja kuchukua mikoba ya kocha Roberto Oliveira Robertinho. Miongoni mwao amekuwa akitajwa Sven van der Beek, lakini pia amekuwa akitajwa sijui Patrick Aussems, amekuwa akitajwa Pablo. Wote hao ni makocha ambao walipita Simba kwa wakati wao na wakayafanya makubwa. Sven alikaa Simba pale, wamecheza katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, wakafika hatua ya robo finali, lakini alivyoondoka tumeona alikwenda akasajiliwa na kikosi cha Wydad Casablanca. Kwa hiyo ni kocha mzuri ambaye ana uwezo wa kuifundisha timu kama Simba. Jana Ahmed Ally wakati anazungumza alisema kwamba kocha ambaye wanamhitaji ni kocha mwenye viwango vya kufundisha klabu ya Simba, lakini anasema kwamba kocha yule anafundisha katika timu anayofundisha anaongoza ligi katika ligi mojawapo hapa Afrika, japo haijajulikana ni nani, lakini wapo makocha wengi, hata kocha kama Nasreddine Nabi aliyekuwa kocha wa Yanga naye pia anaweza akakifundisha kikosi cha Simba.
Kumekuwepo na hizo tetesi kwamba huenda kocha Nasreddine Nabi akaungana na wekundu wa Msimbazi Simba.
Hakuna kinachoshindikana. Unajua sisi wa Tanzania hasa wapenzi wa soka wa Tanzania tumekuwa na kaliba moja. Mtu akishapita katika klabu ya Yanga kwenda Simba watu wanaweka ugumu, lakini hii ni kazi. Yule Nasreddine Nabi yeye anafanya kazi, ukiacha na masuala ya kazi anahitaji maslahi, sawa. Kwa hiyo maslahi yakiwa mazuri, ni kipi kitamzuia kujiunga na Simba? Yeye sio shabiki wa Yanga, hana kadi ya Yanga yule, sawa. Yule alikuwa Yanga pale kama mfanyakazi, ameendesha project yake kwa mafanikio, akakubaliana na uongozi wa Yanga kwamba bana, mimi hapa nilipofikia naomba niruhusu niondoke nikatafute changamoto sehemu nyingine. Amekwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine, na kama akipendezwa na project ya Simba wakamletea kwamba bana, si project yetu ni moja mbili tatu, tunahitaji ufanye naye kazi, hana sababu ya kukataa, anaweza akaja Simba na akafanya kazi vizuri. Na nikuhakikishie kocha Nabi ni kocha mzuri, na akija Tanzania kama akifanikiwa kuifundisha klabu ya Simba atapata mafanikio makubwa.
Lakini pale kinachoelezwa kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, wanasema shida sio kocha, Shida ni uongozi, lakini pia baadhi ya wachezaji ambao kocha anakabidhiwa kuweza kutimiza malengo ni wachezaji ambao tunaona katika msimu huu wamesajili wachezaji wengi, lakini wachezaji ambao wamekliki kabisa kwenye mfumo ni wachezaji wawili. Unaweza ukamkabidhi ukatafuta kocha mzuri, lakini una nini cha kuweza kumpa ili kuweza kutimiza malengo yako?
Well, bahati nzuri mimi nitakwambia vitu viwili. Kwa upande wangu, Simba shida sio uongozi. Uongozi hauna shida yoyote, kwa sababu uongozi wao wanajaribu kutimiza majukumu yao, wanaleta wachezaji, wanawaingiza katika kikosi, wanawalipa pesa kwa ajili ya kufanya kazi. Sasa jana pia mwenyekiti wa Simba Try Again alisema kwamba wametoa muda wa nadhani kama mwezi mmoja hivi miwili kwa wachezaji wa Simba kujitathmini ni nani ambaye atabakia katika kikosi. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba sasa hivi dirisha dogo la usajili linakaribia kufunguliwa. Kuna baadhi ya wachezaji watapunguzwa pale kwamba tumekusajili kwa gharama kubwa, unalipwa pesa nyingi, lakini hatuhitaji wachezaji wa kukaa benchi. Tunahitaji wachezaji watakaoipambania nembo ya Simba na kufikisha Simba pale ambapo inahitaji. Tunataka tufikie malengo yetu. Sawa. Kwa hiyo uongozi Simba hauna shida, lakini wale wachezaji ndio wanatakiwa kujitathmini. Kwa mfano, mchezaji kama Onana amesajiliwa kwa pesa nyingi, amekuja hapa akiwa ni mfungaji bora kutoka ligi kuu ya Rwanda. Kwa hiyo wana Simba wengi walikuwa na matarajio makubwa kwake kwamba huyu atakuja kutusaidia kuendesha project yetu. Kufunga kwake magoli itakuwa ni mwanzo wa sisi kuyafikia malengo yetu. Kwa hiyo kama akishindwa kutimiza majukumu yake, moja kwa moja huwezi kulaumu uongozi.
Sasa kwa nini mashabiki wanapiga kelele? Kuna baadhi ya uongozi au viongozi hawataki katika kikosi chao.
Mashabiki kupiga kelele ni haki yao, kwa sababu unajua mashabiki wa mpira waga siku zote shabiki anahitaji matokeo chanya, hahitaji matokeo hasi. Na kitu kingine kilichokuja kuwapoteza na kuwafanya mashabiki wa Simba walalamike ni kile kipigo kikubwa kutoka kwa watani zao Yanga. Na tumeona utani umekuwa ukiendelea mpaka kwao, wanakuwa wana kama hasira fulani. Na kitu ambacho wao kinawafanya zaidi walalamike ni kwamba ukiangalia watani zao Yanga, uongozi wao unajaribu kufanya mambo kwa ustadi mkubwa zaidi. Rais Engineer Hersi Said amekuwa akisafiri, anafuata wachezaji, yani akileta mtu basi ujue ameleta mtu dume na anakuja kuifanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo hicho kitu kinafanya mashabiki wa Simba wanasema kwa nini viongozi wetu sisi hawaamki kwenda kufanya kama kinachokifanya engineer. That's why wanakuwa wanalalamika. Lakini mimi niwaambie tu mashabiki wa Simba hawana haja ya kulalamika. Uongozi wao upo macho na unafanya kazi yake kwa weledi mkubwa sana, na nadhani katika dirisha hili dogo la usajili litakapofunguliwa mambo makubwa yatakuja baadaye.
Kumekuwa na kelele, kuna baadhi ya viongozi hawaelewani na wachezaji, lakini pia kuna kocha anapangiwa nani acheze nani asicheze. Huoni kwamba bado uongozi una shida hapo?
Huo ni utamaduni wa mpira wa Kiafrika. Ni utamaduni wa mpira wa Kiafrika. Unaweza kukuambia kitu kimoja. Kwa mfano, unaweza kukuta katika kikosi kuna mchezaji ni kipenzi cha bosi. Sawa. Automatically yule bosi atampangia kocha, bana huyu mchezaji anatakiwa acheze. Ni mpira wetu wa Kiafrika, yani utamaduni wetu wa Kiafrika. Kwa hiyo sio jambo la kushangaza sana. Ni utamaduni wetu wa Kiafrika. Sina uhakika kama hicho kitu kipo Simba, lakini kama kweli kipo sishangai sana, kwa sababu ni utamaduni wetu wa Kiafrika. Mpira wa Kiafrika ndio uko hivyo, una figisu nyingi, una mambo mengi sana. Kwa hiyo mchezaji akishakuwa kipenzi cha bosi au mchezaji, kwa mfano, unaweza kukuta mchezaji amesajiliwa kwa gharama kubwa sana. Kwa mchezaji kama Aziz Ki pale Yanga amesajiliwa kwa karibu milioni 500 usajili wake. Kwa kiongozi lazima atakuwa anaumia kwamba tumetumia pesa nyingi kumsajili mchezaji. Kwa lazima aingie uwanjani aitumikie ile pesa ambayo analipwa. Automatically atakuwa anaselektiwa kwamba bana mchezaji fulani, anaambiwa kocha mchezaji fulani lazima acheze. Lakini mimi niwaambie tu viongozi wa Yanga, haijalishi umesajili kwa kiasi gani mchezaji, lakini kocha ndo ana maamuzi ya mwisho ya kuselect ni nani acheze nani asicheze, kutokana na yeye ndiye anayekaa kambini na wale wachezaji, anaona ni mchezaji gani ana perform, na kwa ugumu wa mechi inayoelekea kocha yule umemwamini, umempa timu, mkabidhi timu aifundishe. Kwa hiyo yeye Ndio anajua kwamba ugumu wa mechi inayofuata natakiwa nimtumie mchezaji fulani na fulani kwa sababu umeonyeshwa na kitu fulani katika mazoezi.
Kwa maelezo yako, kwa unataka uniambie huenda Simba tatizo sio wachezaji, tatizo sio viongozi, ila tatizo ni kocha.
Of course kocha naye anaweza kuwa tatizo, na ndio maana Simba wakamuondosha kocha wao. Kwa kile kilichotokea, Simba walikuwa wanataka mtu wa kuondoka naye. Yaani yale maumivu ya wana Simba wote, kuna mtu anatakiwa ayabebe. Moja kwa moja ni kocha, kwa sababu kocha ndiye amekabidhiwa project, tunatakiwa tufikishe sehemu fulani, na ili kufika pale lazima tushinde mechi zetu zote ambazo tunazicheza. Sasa kocha ndiye anatakiwa awafue wachezaji, awaandae wachezaji ili waweze kupambania nembo ya Simba na waweze kupata ushindi katika mechi zao.
Wakimleta sasa kocha mpya, vitu gani vya msingi ambavyo wanapaswa kuweza kuzingatia, lakini pia wanapaswa kuweza kuviepuka?
Mimi niwaombe tu uongozi wa Simba, kocha mpya atakaye kuja ili aweze kudumu katika kikosi. Kwanza kwa sababu tayari mmemwamini, mmempa mkataba wa kuiongoza timu yenu, basi mkabidhi timu, muache afanye maamuzi yake kama yeye. Tunaona timu za Uingereza, timu kama Manchester City, yupo pale Pep Guardiola. Sidhani kama uongozi wa Manchester City unamuingilia kocha, na ndio maana yeye huwa ana ile power ya kumwambia mchezaji bana, kama unaona hauna furaha hapa Manchester, wewe ondoka tu. Wachezaji wengi wameondoka wazuri. Umeona kina Riyad Mahrez wameondoka, Gundogan kaondoka, Joao Cancelo kaondoka. Wachezaji wengi wazuri wameondoka Manchester City ni kwa sababu kocha ana nguvu ya kumwambia mchezaji bana, kama unaona hauna furaha hapo unaweza ukaondoka. Yeye ndiye ana maamuzi ya mwisho, yani nani acheze ni nani asicheze. Kwa hiyo uongozi wa Simba wakitaka kocha abaki na akae kwa muda mrefu ili kuweza kufikia malengo ya Simba, basi wamkabidhi yale majukumu yake. Nadhani yupo pale Mwalimu Matola. Matola ni mwalimu mzuri ambaye anaifahamu vizuri ligi ya Tanzania, anaifahamu maisha ya Tanzania, ana uwezo mkubwa, na ndio maana Simba ikamwamini na kumkabidhi mikoba ya kwamba yeye ndiye atakuwa anamsaidia kocha katika kuongoza timu. Kwa hiyo vitu vya kuzingatia ni hivyo kwamba muamini kocha, mkabidhi project, muachie nguvu ya yeye kuamua ni nani acheze nani asicheze. Akikuletea ripoti yake kwamba bado mchezaji fulani haendani na malengo yetu, hawezi akatufikisha mbali, basi mchezaji unachana na unamletea kocha mchezaji ambaye anamhitaji. Lakini kitu kingine ningeomba Simba kabla ya dirisha dogo kufunguliwa wawe tayari wamemleta kocha, ili dirisha dogo litakapofunguliwa kocha atakuwa amekaa kiasi fulani na wachezaji waliopo sasa hivi, anaweza akawapa ripoti kama mchezaji fulani, mchezaji fulani, mimi kwa project yangu siwezi ende nao, na mhitaji mchezaji fulani na fulani, wamletee wale wachezaji ambao wanawahitaji ili project iweze kwenda vizuri kwa mafanikio.
Umemtaja Matola, lakini pia tunaona kelele nyingi kwa wanasimba ni kuweza kumuona Juma Mgunda anarejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.